Bwana anatembeaga na wingu la Bwana. Sehemu ambapo hakuna Mungu mimi siingii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaniambia toka jinsi ulivyo. Bwana wa Mungu, msinione hivi nilivyo. Nimeacha nyumbani, suti zipo zimejaa kwenye begi, kila kitu kipo.
Oh yes.
Haleluya. Nikatoka jinsi nilivyo, Mungu alivyonitoa nyumbani ndivyo nilivyotoka. Haleluya. Lengo na madhumuni Mungu amenituma nije hapa ili kusudi Mungu akapate kufanya matumaini mbele ya mke wangu. Haleluya.
Eh.
Mpaka siku hiyo, toka Jumapili mpaka leo hii ninavyokuambia, jana nikaingia kwenye maombi usiku ule, mke wangu akasema nina hamu ya nyama, nikasema okay.
Eh. Eh.
Sasa kwa vile Mungu wetu mkubwa, hatuna fedha, hatuna kitu chochote, namwambia Mungu aliyekuponya kesho akupe nyama ule. Haleluya.
Na kila nyama anatapika ulisema.
Alikuwa anatapika.
Alipokula hiyo nyama
Leo asubuhi kuna mama fulani akatoka mjini, akaacha barabara kioni, akapita nyumbani.
eh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Eh. Eh.
Akasema wana wa Mungu, nikasema naam. Hajaja hata siku moja. Akasema nimetoka kununua nyama bwana, mimi ni mfanyabiashara, nahitaji mnibariki.
Nyama. Eh.
Nikaomba kwa ajili ya nyama ile, naye mama akatoa sadaka nyama.
Eh. Alipokula
Alipokula mpaka leo hii hajatapika, hajaenda hata kuharisha. Haleluya.
Amen, amen, amen.
Huo ndio ushuhuda.
Amen. Mungu akubariki sana.
Siku ya Jumapili ambaye siku ile nilileta mwanamke wangu kuombewa maeneo haya katikati ya kanisa hili. Mtumishi wa Mungu alipofanya maombi muda wa mchana, tukaondoka tukaelekea nyumbani. Tulipofika nyumbani tukaandaa chakula. Tulipoandaa chakula tukaandaa tambi. Haleluya. Tulipoandaa tambi akala ile jioni.
Eh.
Kufika usiku wa manane akaamka tena akaniambia, baba niko mzima.
Eh.
Nikamwambia uko mzima?
Eh.
Akaniambia kweli niko mzima, maana nilikuwa nakula chakula kinasimama. Haleluya.
Kwa muda gani alikuwa anakula chakula anatapika?
Imekuwa muda mrefu sana, alikuwa na miaka kama miwili hivi anakula chakula anatapika. Ikaja ikamtokea vidonda mwili mzima, mpaka watu wakaniambia, bwana mke wako hayuko vizuri, mke wako amkini labda ameathirika.
Eh, eh.
Ndugu jamaa na marafiki wakanitenga, wakaniambia, bwana mke wako ameathirika, kama unaendelea kuishi na mke wako bana, sisi hatukupi msaada wowote. Haleluya. Kiukweli niseme ukweli wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Ukweli wa Mungu, mimi nilikuwa mtumishi, nilikuwa nina kanisa ambaye nilikuwa naolea watu walikuwa 25. Haleluya. Pentekoste Uamsho. Haleluya. Lakini ilifika wakati hata kanisa lilinishinda kwa sababu ya mke wangu mgonjwa kila siku.
Kwa kila siku alikuwa anaumwa.
Haleluya. Kila siku yeye ni kutapika, akila ni kutapika na kuharisha. Ukimlisha nyama anasema sisi kwetu ulikuwaga ni mwiko, yani akila nyama inasimama kwenye koromeo. Haleluya.
Lakini baada ya maombi Jumapili
Baada ya maombi Jumapili tukaenda tukapika tambi, tukapika akala.
eh eh
Alipokula ilipofika usiku wa manane akaamka tena akaniambia, bwana, yale maji aliyonipa mchungaji yalikuwa maji mazuri, kila nikinywa ni matamu.
eh eh oh,
Haleluya.
kwa hajatapika mpaka leo.
Yaani hajatapika mpaka leo ni tena, yani yuko vizuri.
Anapiga.
Leo asubuhi ikabidi niingie maombi, yani nikaingia kwenye mfungo wa wiki nzima toka Jumapili, Jumatatu hiyo nikaingia kwenye maombi mpaka leo hii niko kwenye mfungo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nikaendelea kumshukuru Mungu kwa yale aliyonitendea. Haleluya. Maana mambo mazuri inatakiwa upunge ulie kwa Bwana, maana mambo mazuri yanalitaka furaha unalia. Haleluya.
Sasa kuna watu wanachukulia poa hili kanisa.
Ili sikia, nikuelekeze.
Unawazungumziaje hao watu? Eh, nasikia nielekeze.
Nataka nikuelekeze jambo moja zuri.
Eh.
Kutoka Singida tulipokuwa tunatoka, tulifunga na kuomba. Haleluya.
Amen.
Tukamwambia Mungu tuelekeze wapi tuende ambako iko amani yako ya pekee.
Oh!
Haleluya. Mama akasema kwa Mposa ndiko, lakini moyo wangu na moyo na tegemeo langu, nikasema kwa Mwamposa siko.
Eh.
Haleluya.
Eh.
Nikasema kwa Mwamposa tulienda, kulikuwa kuna mwaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mama yangu ana historia, yani mke wangu ana historia ndefu. Tuliendaga kwa Mwamposa, mkono wake Kujiridhisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Uponyaji si kwamba mafuta tu ndio yanakuponya. Bwana Yesu.